Kujieleza. Kwa hivyo mimi niseme, Your Excellency, I wanted to just say several things. Muthamaki witũ kuma rĩrĩa wathire nĩ kwanyitanire, nĩ kwanyitanire. Andũ aku nĩ tuonire ũru, tuonire ũru to hĩndĩ wa Rũirũ. Ĩĩ, naona ni ngauga gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa. Rais wetu ulipoondoka, mambo ya capitation ambayo ilikuwa inakuja kwa shule, wazazi wanakuwa hawana shida. As we speak today, watoto wako nyumbani, walimu wamefunga shule mapema kwa sababu ya madeni, because they have no money for capitation to pay suppliers. Rais Uhuru Kenyatta, my brother, ile NHIF ulipanga ilikuwa nafanya kazi mzuri, ilitolewa. Yule jamaa akaleta mnyama ingine anaitwa SHA. Sijui kama umeisikia Rais Kenyatta, hiyo SHA inaitwa SHA shu shi, inafanya kazi. SHA inafanya kazi. Tumetoka hapo, mambo ya 100% transition ulipanga from primary school to high school is a big challenge. So kelele iko kila pahali and tunajaribu where we can kusema hiyo maneno. Juzi nimesema hii SHA nimepata habari ita collapse within 6 months, na nikaomba mahospitali wachukue pesa yao so that ikisambaratika mahospitali yetu isikuwe na shida. Huyu waziri anapiga kelele, ile maneno nimemuuliza ajibu, hataki kujibu, anasema ati tunapiga Wasomali. Mimi nauliza wewe Waziri Duale, ukiiba pesa ya SHA Wasomali walikuwa hapo? Ukijenga mall huko Yaya Center na ingine Karen, Wasomali walikuwa pale? Ile pesa yote mmechukua ya SHA ni wewe. Usiingize jamii ya Wasomali kwa shida zako. The Somali community is an honorable community that does business in this country. Don't drag the community in your challenges. The question I asked you, Duale, is can you confirm that the system ile inaregulate SHA is domiciled in Dubai or not? That is a question. Because unasema inafanyiwa Dubai, not in Kenya. Number two, tunakuuliza swali. Every second of the month, hiyo kampuni yako inaitwa Convergence inalipwa 600 million. Can you answer that question? Is it yes or no? Tena tunakuuliza, before Wakenya wapige kelele, there was an online platform ilionyesha pesa ya SHA vile inatumika kila siku, Wakenya waelewe. Why did you stop it? Can you bring back that platform so that Kenyans can monitor hii pesa ya SHA inaenda namna gani? Na ndio hii Nairobi Hospital ilitaka kuibiwa because walijua wakiiba Nairobi Hospital, kwa sababu ni hospitali kubwa ya matajiri, pesa ya SHA ipitie huko, hakuna mtu atakuwa suspicious because it's a big hospital, it can be paid in billions and there will be no suspicion. So those are the issues of the day, na sisi tunataka tuseme we are determined, na vile tumeulizwa hapa, it is true, tumekubaliana kama ni Martha Karua, kama ni Muturi, kama ni Wamalwa, kama ni Matiang'i, kama ni Kalonzo, kama ni Riggy G, tunataka candidate mo hau niho muri, hau niho muri. And let me just so that I call Your Excellency to come and address these people. Ninaona hii watu ya Kasongo pale Ikulu wana shida hapo mikutano, wakisema ati Uhuru Kenyatta rais wetu hawezi fanya kazi na Riggy G. Mlijua namna gani? How do you know? Let me tell you, Kasongo, wewe hujui sisi. The fact tulikupatia kura unafikiria wewe unatujua. In fact, you think you are one of us. You are not. You don't know us. You don't know us. When myself, I've been personal assistant to President Uhuru Kenyatta for many years. I have worked with President Uhuru Kenyatta for 20 years, working close. Hii jamaa ameingia katikati yetu, tumekosana mwaka 3. Sasa kati ya mwaka 3 na 20 ni gani mingi? So Sasa na ni jamaa aliingia katikati yetu na bishop, hii mambo ya Biblia sijui tutafanya nini. Unajua sisi Wakristo, mtu akija na Biblia aseme ameokoka, aseme Mwathani agocwo, tunasema amina. That is how we were conned, all of us. Jamaa alikuja na Biblia kubwa akasema Mwathani eke atia, tukiuga atia. Lakini rais wetu, najua saa ingine mimi najilaumu ya kwamba nilidanganywa na nikapoteza watu wetu, na ninajilaumu, lakini najipatia nguvu. Ninasema kama mabishop walidanganywa, mapasta, mareverend, hii Riggy G mtu ya Munyoro ni nani? Eh? Si ndio? Nĩ mwatũrekeire andũ aitũ? Nĩ mũtiatũrekeire? Twahĩngĩcirwo na kĩrĩkanĩro. Sasa hii mambo ya Biblia, Bishop, utusamehe. Hata mtu akija na Biblia siku hizi hata hatufungi macho, tunaangalia. Because tulipata shida kwa kuamini Biblia. I want to tell our people, andũ aitũ ndĩrenda kũmwĩra ũũ, huyu jamaa amejaribu kugawanya mlima Mount Kenya East and West, na ndio mimi niko na vita na yeye. I cannot allow him because akifaulu tumekwisha. You know what we did in 1992. Matiba akasimama pande ile, Kibaki akasimama pande ile, Moi akapitia katikati. This vote of ours can only be useful to this country and to us as the mountain people when it is one. So Wameru, Waembu, Wakikuyu, sisi zote tuko kitu kimoja. Now we have even gone a step further, Your Excellency. Tumeanza kutafuta our cousins. You know, shida ikija unatafuta familia. Katibu andũ aitũ. Sasa kuzo wetu Kalonzo, kuzo wetu Matiang'i, kuzo wetu Wamalwa. Sasa tunaelekea kutafuta Mijikenda. Tunatafuta mashemeji wetu wa Masai. Haya, Orengo ndio huyu amekuja. Anasema ati sisi ati tukuwe na shida na Wajaluo. Tukuwe na shida gani? Shida imekuwa katikati ya Wajaluo na Wakikuyu for many years. President Uhuru Kenyatta has addressed it in a very big way that for the first time 1.3 million people at the behest of President Uhuru Kenyatta voted for Raila Odinga, which means ile differences yetu inaendelea kupungua. Na mimi niambie akina Junet, mnatukana Uhuru Kenyatta. Wewe Junet, kwanza ulipewa pesa ya agent, I was there, ukakuja ukanegotiate na Ruto, akakwambia ukule, msikuwe na agent, mkashindwa. Sasa mna blame Uhuru, Uhuru alimpatia nyinyi maneno yenu. Si walikula hiyo pesa? So the President Uhuru Kenyatta did a great job in bridging the differences that were there between us and the Luo community. And it is upon us there, because Uhuru is retired, to take it further. James Orengo, tunataka tukae na nyinyi. We are one people. Na sisi hatuna ugomvi na mtu yeyote. Finally niseme hii uchaguzi inakuja itakuwa kama ya 202. It will be a 202 moment. When we lost to Mwai Kibaki, and President Kenyatta is here, and we sat and we knew we will lose. And we encouraged him to go to the ballot because of the future. Ajitengenezee jina. Lakini once there was one candidate, we knew we were going nowhere. Kasema kaa kwa debe utengeneze jina. But what happened in 2006 is what is happening today, President Uhuru Kenyatta. When we realized the one against one, you shaved presidential seat and backed Mwai Kibaki. Is Matiang'i, kura yote ya Mlima Kenya kura yetu yote itaenda kwake as one. Tukisikizana ni Kalonzo Musyoka wa cousin atapata yote, na tukisikizana ni Riggy G, si ni yote? So let our detractors know today that nobody will divide this mountain. Nobody can come between us and President Uhuru Kenyatta. President Uhuru Kenyatta, for the record, is my elder brother, is my kinsman.
and my long-time friend. Those were politics of yesterday. We are in different times. Finally, watu ya Kirinyaga, why we have a problem, rais wetu, niambie watu ya Kirinyaga. All the governments that have succeeded imesaidiwa na watu ya Kirinyaga. Your father, the late Mzee Jomo Kenyatta, succeeded intelligence. Kenyatta akafaulu. When Moi came, akajua siri ya kufaulu ukitaka kuunda serikali. Akatafuta JS Mathenge as PS Interior na akatafuta Philip Ndegwa as economic advisor from Kirinyaga here. When Mwai Kibaki came, akatafuta huyu Matere Keriri as controller of State House, akatafuta Michael Gichangi as director of intelligence, na akatafuta Stanley Murage as strategic advisor. Nilijaribu kumadvise, akakuwa kichwa ngumu. Nilijaribu kumwambia, akauliza mimi ni mkabila. Wewe ni mkabila, hii watu yenu, watu yenu. Nikamwambia ukitaka kufaulu, leta watu ya Kirinyaga kwa serikali. Akakataa. Ameanguka, hajaanguka? So my promise to the people of Kirinyaga, because mimi nitakuwa kwa hii serikali inakuja in one capacity or another, either as president or something else, serikali yetu ndio ifaulu, itajaa watu ya Kirinyaga ndio tuweze kufaulu. My sister, kuja ualike rais wetu.
Amesahau kusema Kibaki akafaulu akiwa na Martha Karua. Hiyo umesahau wewe. Ukiniona hivyo ujue mimi si mchezo. Na mimi naonanga mbali na hii macho yangu kubwa. Sababu sijawahi kukaribia Kasongo tufanye kazi na yeye. Ukitaka usidanganywe tena, tuendelee pamoja vile tumeendelea. Nitakuonea ni nani ako na dosari nikiwa mbali. Na ni kwa nini tulifaulu 2000, I mean 2002? Ni sababu tulikuwa na wabunge wengi zaidi. KANU ilitimuliwa kutoka wabunge zaidi ya 120 to a mere 12 members of parliament. Tukikosa kuungana, ndivyo kwa kila kiti tusimamishe mtu mmoja, na ndivyo hiyo kura ya one term ijaze bunge la kitaifa, ijaze watu wa one term, kwa county ijaze one term. Tutampatia nafasi ya kufanya mahesabu ya Chebukati. Ukitaka kufunga mlango, kila kiti tusimamishe mtu mmoja, but with free and fair nominations. Hiyo ni siri moja. Ya pili, shida hizo zote tuko nazo za pesa na wizi ni sababu hatufuati sheria tena. Alipoweka Biblia chini, aliweka sheria za Kenya wapi? Chini. Tunahitaji serikali itafuata sheria na kufunga wezi wote. Rasio mali ya Kenya iwe ni ya kutumikia Mkenya. Na ndivyo tunasema tunajipenda ya kutosha, kuweka ambition zetu kando, tuweke Kenya mbele, sababu tukikosa kufanya hivyo, Kenya yetu ndio itazama. Sasa sitaki kuendelea sana, ni kusema generosity extended to his family. I want to say that his wife, as generous as the husband, because I've known her. I want to say his children as generous as the father. When I met last year, when he had gone to visit Njeri and the husband and the others there, he extended his generosity by inviting me to the house of Njeri, and Njeri hosted not only me. I asked her, "Can I bring my friends from Uganda?" And I went there with Bobi Wine's people. So this is a generous family. We know the tradition of Karaba in you. May he rest in peace, and may you continue in his great traditions. Thank you so much for honoring us by coming to bury our brother.
To Gachoki Gitari and other people in the opposite side, Karaba brought us together. Tugire mundu ni witu, arari murata witu ithuothe muoyo na tukumuthika turi ithuothe. Nikio murona twikarite ta ni tuceranie kuroka undu tungiaria tugie na unity. Bidai mutireke ndimwitire my younger brother, the position he has occupied as the fourth President of the Republic of Kenya, His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta.
Asanti sana, asanti, nimeshukuru. Na tuketi, nashukuru sana. Mama Charity na watoto wako na wajukuu na familia nzima ya marehemu rafiki wetu Daniel Karaba, my Lord Bishop na clergy yote ambaye mmekuwa hapa na mmeandaa ibada ambaye ya kumsindikiza mwenzetu, viongozi wote ambao mmetoka sehemu mbalimbali kuja pia kuungana na familia ya ndugu yetu, andũ a Kirinyaga, yangu ya kwanza ni kutoa rambirambi zangu za dhati kwako Mama Charity na watoto wako na familia yako yote. Mmepoteza baba, mmempoteza kiongozi wa familia yenu, lakini tunajua hiyo nafasi ambaye ameiacha, na kwa sababu nyinyi ni Wakristo na waamini, ya kwamba mwajua ya kwamba pahali ambapo amewacha hiyo shimo, Mwenyezi Mungu ataijaza, atawarehemu na atasimama nanyi, na sisi kama marafiki wake tutasimama nyuma yenu. Urafiki wetu utaendelea, kwa sababu pia urafiki wa Karaba ulikuwa ule urafiki wa dhati. Mheshimiwa Karaba hajatumikia taifa hili kama mwanasiasa. Ametumikia nchi hii as a selfless servant of the people. Sio mwanasiasa wa arĩa njĩtaga ateti, eh? Alikuwa kiongozi kutoka aanze akiwa kiongozi wa elimu katika maeneo mbalimbali ya taifa letu la Kenya. He left an indelible mark. Akiwa mjumbe, hakubebwa juu juu na mambo mingi. He was a practical man who realized that he was there kuhudumia wananchi ambao walimchagua. Akiwa senator, hivyo hivyo. Mimi mwenyewe, wakati nilikuwa rais wa jamhuri hii ya Kenya, one of the strong voices, na ujue wakati hiyo tulianza ilikuwa mwisho wa mkondo wa my first term, kuhakikisha ya kwamba we have 100% transition from primary to secondary. My brother Karaba was one of the advocates that was constantly pushing that agenda, saying that education is a right.
For every child in this country until he reaches an age of maturity that he can either proceed to university or be able to stand on his own two feet. Lakini mtoto hatakikani kuwa anazunguka zunguka huko baada ya form 4, bado ni mtoto na hako kwa shule. I thank you for that, my brother, and I'm glad we managed to achieve what we did. Kwa hivyo tuko hapa kusindikiza rafiki na tuko hapa kusindikiza kiongozi, na tunaamini ya kwamba vitendo ambavyo unavitenda ukiwa hai, hizo vitendo Mungu anaziona, na tunajua Mungu amemwekea pahali pake pema kwa sababu ya yale ye mwenyewe aliyatenda akiwa duniani hii kuhudumia watoto na wananchi wa Mungu. Kwa hivyo niseme ulale salama ukijua ya kwamba vitendo vyako vitaendelea kuonekana na sifa yako haipotei, sifa yako itaendelea kusikika na utaendelea kuwa somo kwa wale wanasiasa wengine ambao wanang'ang'ania kuwa viongozi, kwa sababu kuna tofauti ya mwanasiasa na kiongozi. Ya, wanasiasa ni wengi, viongozi ni wachache. And I want you to know that difference. Andũ a Kĩrĩnyaga mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Niĩ ndirĩ na maingĩ. Niĩ ngumĩte na gwitũ gĩcagi Icaweri gũka kuugĩra mũrata ũyũ ũhurũkĩte haha ũhoro. Niĩ ndigũkaga maũndũ maingĩ, ngũrehetwo nĩ Karaba, na ndikwenda kwaria maingĩ niĩ. Tondũ ona njikarĩte haha ngwĩrwo nĩ niĩ ndarehe athuri aya othe. Nĩ ona Orengo ndiũĩ kũrĩa oimire. Ona Karonjo niĩ ndĩramuonaga TV-inĩ mĩkamba-inĩ na kũrĩa na arĩa angĩ. Ona brother ĩno yakwa wa Mũnyoro ndĩreciragia marahũra siasa na ngugaga niĩ ndigũkorwo ndĩ gũkũ na my sister Martha tu ithuĩ. No tondũ tũkĩrĩ haha, tũkĩrĩ haha. No nĩ wega andũ gũthikĩrĩria atongoria. Ĩgũthikĩrĩria kĩ? Ti ateti. Tondũ rĩrĩ, ateti rĩ, na nĩkĩo metagwo ateti rĩ, makoragwo na ũũkĩ wa rũrĩmĩ. Na no ndamwĩrire no nĩ ũhoro wanyu, gũtikĩrĩ na thĩna. Makoragwo na ũũkĩ wa rũrĩmĩ. Atĩ ona mũirĩtu waku akĩhinga nda ũtũraga wĩigĩrĩirie hau atĩ ũyũ wetereire akagũrwo nĩ mwana mũthomu kana atĩa, ũkamũneanĩra hau nĩ ũndũ wa rũrĩ nĩguo ũtoĩ wamũneana. Wĩ reke nginyie hau. Nĩ mũraigua? Nĩ mũraigua? Nĩ mũraigua? No mũtongoria nĩ mũndũ ũmwĩraga ma gwĩ kwega kana gwĩ kũũru. Karaba rĩ arũgamire na niĩ ona angĩkorwo rũhuho rwa siasa rwaroraga kũngĩ rũtongoretio haha nĩ Arigiji na kũu naguo. Na matiramenya nĩ rũhuho, nĩ rũhuho ũguo. Karaba akiuga niĩ ekũrũgama imara harĩa ararũgama na kĩhoto gĩa nĩguo, na akiuga ona mwamũrega we ndegwĩka atĩa, ndekũmaka ya tondũ nĩ ekwĩra andũ ake kĩhoto, na kĩhoto kĩu rĩ nĩkĩonekete kana gĩtionekete? Nĩkĩonekete. Ateti rĩ mwĩhũge, mũcarie atongoria.
Mũcarie andũ mekũmũhe kĩrĩra kahora, mũcarie andũ mekũmwĩra ma ona yatuĩka nĩ maũndũ maritũ, tondũ gũtirĩ njĩra ĩngĩ ya gũthondeka bũrũri. Njĩra ya gũthondeka bũrũri nĩ kĩhoto na ma na andũ kũnyitanĩra hamwe. Na niĩ nĩ njiguire Kabanja wa Kĩbicũ akiuga ainũkire gĩcagi athikagĩrĩria ground. Ona niĩ ndacokire gwitũ Icaweri, na niĩ no ndĩrathikĩrĩria ground. Na ground ũrĩa ndĩraigua rĩ, marenda andũ makorwo me kĩndũ kĩrĩkũ? Me kĩndũ kĩrĩkũ? Nĩguo ũhoro wa ũkarĩ wa itĩ rĩ, matirenda kũigua. Marenda atongoria mekũnyitanĩra mamarutĩre wĩra. Githĩ tiguo? Na tondũ kĩrĩ o haha na nĩ mũĩ niĩ nĩ hete kanitha gĩtĩo mũno, niĩ ndikwenda kwaria siasa rĩ, no ũmũthĩ nĩ nguga kaũndũ kanini tu, Bishop. Ndamũthaitha na gĩtĩo kĩingĩ mũno, tondũ inyuĩ nĩ mwacangĩirie kĩbindi kĩnene mũno gĩa gũtwara andũ aitũ njĩra ĩtagĩrĩire. Nĩguo? Na ndiũĩ nĩ itũmi irĩkũ mwarĩ nacio, nĩ cianyu, no ndamũhoya tigai gũte kĩrĩndĩ gĩkĩ. Nĩguo kĩrĩndĩ gĩkĩ rĩ, kĩrenda mũmatongorie ngoro na kĩroho ya makinye the kingdom of God through his son Jesus Christ. No maũndũ ma thĩ ĩno rĩ, tigerai atongoria arĩa moĩ maũndũ ma thĩ ĩno, o mũndũ arute wĩra wa mũtigoke gũtũhĩngĩca rĩngĩ. Ndagũthaitha na gĩtĩo kĩnene mũno, mũreke andũ marute wĩra wao kũringana na kĩhoto kĩa mathĩna marĩa menao gũkũ, mũtikamate rĩngĩ. Rĩu tondũ niĩ njaragia ngacoka ngatinda kiumia kĩgima ngathĩti-inĩ ngĩhũrwo na ngĩrumagwo rĩ, na ndirĩ mũteti wakwa wa kũndetera rĩ, niĩ nguga andũ a Kĩrĩnyaga mwĩyũmie, nĩguo mũnyitane. Na ũguo ndĩraigua ground mũnyitĩrĩre o hau ndĩraigua niĩ tondũ no kũigua ndĩraigua. Nĩguo niĩ ndiũĩ, niĩ ndirĩ na ũteti, niĩ gũtirĩ gĩtĩ ndĩracaria. O ũrĩa mũgathura rĩ, niĩ ngakorwo harĩa Icaweri, niĩ no gũtirĩ na thĩna niĩ. Nĩguo no mwahĩtia nĩ ũhoro wanyu. Na inyuĩ atongoria ndamũthaitha mũtige gũtuĩka ateti, mũtuĩke atongo. Be leaders. That is what the people of Kenya want. They want leadership. They don't want politics. They don't want insults. They don't want. They want direction. Yeah? They want direction. They want leadership that will see them through to the other side. Kana ini atia? So, our country needs unity in order for us to have peace, in order for us to have stability, in order for us to have progress. A country needs leaders of integrity, leaders who are principled, who are there to serve their people. Because by serving your people, by extension, you're serving your God. They don't want leaders who serve themselves. Kwa hivyo tuache selfishness kidogo na tujue lengo letu ni kuhudumia wananchi hawa ambao wako mbele yetu na Wakenya mzima. Na mimi nashukuru kwa sababu Kenya hii tuungane. Unajua hivyo ndivyo mimi na Raila tulikuwa tunataka. By the way, niĩ na Raila tũtiarĩ na maũndũ maingĩ. Our biggest job, what we really desired, was for this country to be united, to be together, to be led by policies and principles, not by tribe, not by ethnic bitterness and hatred.
But to be united, because it is that that will take out for us the true form of what Kenya means. Na ndipo naona watoto wengi siku hizi rika rĩrĩ inyuĩ ndĩrona nĩ mwĩyũmĩtie na mũkang'athia biũ. Ng'athiai. Yeah? Yeah, musi andũ matiĩte tigũtinde atĩ thiĩi na gũkũ, thiĩi na gũkũ, ke ciringi 10, ke ciringi 100, rehe kĩbandĩ, rehe kĩ, eh? Warĩa icigana igana rĩu mũthenya ũcio rĩ, ũgwĩciria nĩ ũkona mũteti ũcio oke? Eh? Mũcarie atongoria, rĩai, ndikũmwĩra mũtikarĩe, no mũndũ agũkwĩra atĩ rehe gĩtambulisho kana rehe kandi ya kura rĩ, ũcio mwĩre ĩhĩ, rehe igana rigana nĩ nguoya nĩguo, no kura nĩ niĩ ngamenya ũrĩa Ngai ĩ. Mũndũ ndaregaga indo cia burĩ, ciarehwo rĩai nĩ cianyu, no mũndũ ndakendie kĩ, githĩ tiguo? Reke nginyĩrie hau, ndikwaria makĩria. Ngai aromũrathima andũ a Kĩrĩnyaga, Ngai aroikara na inyuĩ, na no tũrĩũkaga tũgĩceranagĩra maingĩ na maingĩ, na inyuĩ mũkĩhĩtũkĩra na hau mũgĩthiĩ na gĩcuka. Karibu Icaweri, asante sana.
Kaĩ Jesũ nĩ mwega atwendete ũũ, nĩoimire igũrũ agĩũka gũkũ, nĩathe. Nĩgetha tũhoere family ĩno ya Karaba. Our Heavenly Father, we want to thank you and honor your name for the gift of a wonderful son of Kirinyaga, Daniel Karaba. We thank you.